Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usikose kutoa taarifa za matukio kupitia namba hizi 0718645960 au 0753657803.
Sana wakuu wa idara na vitengo kwa namna ambavyo mmeendelea kusimamia miradi, lakini kwa namna ambavyo mmeendelea kusimamia ukusanyaji wa mapato. Wale wenzetu wa idara ya elimu msingi niwapongeze sana kwa matokeo yale ya mtihani ule wa darasa la saba. Kuongeza ufaulu sio jambo dogo, ni jambo kubwa, kazi kubwa mmefanya. Nawapongezeni sana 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 mkurugenzi na timu yako ya idara ya elimu msingi kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kuongeza ufaulu. Hongereni sana. Lakini waheshimiwa madiwani, mmesimamia ujazaji wa mikataba wakati ule mtihani unakaribia, wanawazuia ama wanawaambia watoto wafanye vibaya wafeli. Tukakubaliana kama halmashauri kwenda kuwajazisha mikataba wazazi wote. Na ninyi waheshimiwa madiwani hamkubaki nyuma, mmesimama sawa sawa kuhakikisha kwamba wazazi wenye watoto wanaomaliza darasa la saba wanasaini mikataba ya kuhakikisha watoto wanafaulu, jambo ambalo mimi naamini limetutoa mahala fulani, limetupeleka mahala fulani. Hongereni sana waheshimiwa madiwani. Lakini kamati ile husika ya huduma za jamii ambayo elimu na kila kitu ipo, nawapongezeni sana. Handeni cheti cha pongezi. Halmashauri ya mji Handeni inayo furaha kumpongeza kaimu afisa elimu ya awali na msingi Mwalimu Mary Benjamin Mwita kwa kupandisha ufaulu wa mitihani darasa la saba mwaka 2024 kwa asilimia 10.3 kutoka 75.2 mwaka 2022 hadi 85.5 mwaka 2024. Hongera sana. Kwamba baraza mlizie tugawe vishikwambi kwa maafisa ugani. Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo ametoa vishikwambi kwa maafisa ugani wote mkoa wa Tanga. Kwa hapa Handeni mjini tunao karibu maafisa ugani 28 ambao leo tutawakabidhi vishikwambi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameamua kwa dhati ya moyo kabisa kukikuza na kukiendeleza kilimo. Ombi langu kwenu maafisa ugani, katumieni vishikwambi hivi kwa malengo yale ambayo yamekusudiwa.
Tumejipanga vizuri katika idara yetu, maafisa ugani wetu kila mmoja ana kituo chake cha kazi, na kupitia vitendakazi hivi basi inaenda kurahisishia kufikia wakulima wengi kwa muda mfupi, kwa sababu maafisa ugani hawa wamepewa vishikwambi leo, lakini pia walishapewa pikipiki wanazo, na pikipiki hizi wanazitumia katika kuwahudumia wakulima, na kwa kupitia vishikwambi vile basi afisa ugani ataweza kuripoti moja kwa moja katika eneo la tukio pale anapomtembelea mkulima. Kwa hiyo ni wasihi sana wakulima wanapofikiwa na maafisa ugani wasisite kutoa taarifa zao, maana watachukuliwa taarifa zao kwa kutumia vishikwambi hivi, na pia tutaendelea kuwahudumia katika mambo mengi ikiwemo pia usajili wa wakulima kwa kutumia vishikwambi hivi, na waweze kupata namba zao kwa ajili ya kuweza kupata zile pembejeo za ruzuku ikiwa ni mbegu pamoja na mbolea.
Kwa jina kama alivyojitambulisha, naitwa Nuhu Ramadhani Mbaga, meneja wa NSSF mkoa wa Tanga. Wasilisho letu linakuja kwa njia ya sekta isiyo rasmi ambayo inatolewa na NSSF. Malengo mahususi ya kuanzisha mpango huu ni kutoa huduma ya hifadhi ya jamii kwa vikundi vinavyoshiriki katika shughuli za uchumi wa nchi, lakini hawanufaiki na huduma zinazotolewa na mifuko ya hifadhi ya jamii. Wale wenzetu ambao kwenye vikundi mbalimbali, akina babalishe, mamalishe, wao katika ufugaji, uvuvi, tuna pensheni ya uzee. Mafao ya urithi na kifo pia yanatolewa kwa ndugu zetu hawa. Pia kwa akina mama watapata mafao ya uzazi, lakini pia kuna mafao ya msaada wa mazishi, mafao ya kutoa sehemu ya michango pia nayo ni mafao yapo, ambapo akichangia akiwa na kiasi chake fulani pia anaweza akasema kuwa nahitaji kiasi fulani kwa ajili ya maendeleo yangu. Tumesema tuanze kuelimisha wale watu ambao wanaweza kuifikia jamii kama wenzetu wa madiwani, kwa sababu wao wako na watu karibu, na tunaweza tukatumia hao katika watu hao waweze kuweza kufaidika nao siku ya siku, tuwe na taifa ambalo wazee hawalii kwa sababu hawana pension.
Tukianza na wao itawasaidia pia unapotoka katika utumishi wa udiwani, basi uweze kuwa na pension na kuendelea kujichangia na kupata mafao mengine.
Bonanza tumeandaa kwa ajili ya kuhamasisha uchaguzi. Bonanza hilo kutakuwa na michezo mbalimbali watakaoshiriki wananchi Na pia watumishi. Kutakuwa na mechi za mpira ikiwemo mechi ya Simba na Yanga watumishi. Kwa tumepanga kufanya siku ya Jumapili. Kwa hiyo nisema nitoe hiyo taarifa kuwakaribisha wote tushiriki kwa pamoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza kabisa ni kupongeza baraza lako. Nimelisikiliza toka mwanzo mpaka mwisho. Yale yote ambayo ni ya msingi nimeyasikia. Utulivu wenu unatokana na kazi mnazozifanya, lakini ushirikiano wa karibu zaidi na madiwani hawa. Na hiki kipindi tupo kipindi kigumu kidogo, kipindi cha uchaguzi. Tushirikiane kwa ukaribu zaidi ili tuhakikishe uchaguzi huu unakwenda vizuri.